Wapendwa katika Kristo Yesu na marafiki wote wa karibu, wana wote wa kanisa la Victory International Fellowship Church hapa Ruaka, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha mwangu asubuhi ya leo. Yeye yule aliyeniita katika huduma na akanifanya mfungwa na mtumwa wa kazi yake. Nasema ni asante asubuhi ya leo kwa kutupatia nafasi hii tena Jumapili ambayo iko na furaha. Nami nafurahi na natumaini ya kwamba wote mahali popote pale mlipo mko salama salamini, na kwa mkono wake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu mko salama, pamoja na nyumba zenu, waume zenu, wake zenu, watoto wenu wa kike na wa kiume, na hata wajukuu zenu, pamoja na marafiki wote wa karibu. Bwana ni mwema na ni mtakatifu. Asubuhi hii ya leo nataka kuzungumzia jambo hili la mtumishi wa Mungu ama Lord's Servant, ambaye yule aliyetabiriwa na Isaia miaka mingi kabla yeye kuzaliwa, ambaye ni Yesu Kristo. Na katika njia zake zote na mienendo yake yote na majukumu yake yote yale ambayo alikuwa amewekwa kwake, huyu mwana wa Mungu aitwaye Yesu Kristo aliye Bwana wetu na Mwokozi wetu na aliyetufia msalabani Calvary. Nataka kuingia katika kitabu cha Isaia 41, 44 samahani na 2, Isaia 42. Nataka kwanza tu hapo mwanzo hadi hapo 5, tumege kidogo tu na kwa kina, ili tupate kuelewa na kufahamu ni nini huyu mtumishi wa Bwana alivyotabiriwa. Tasoma kwa Kiswahili kama vile ninavyozungumza, ndiposa kila mmoja wetu apate kuelewa. Tazama, mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Kwa Kiingereza yasema hivi: Behold my servant, whom I uphold, my elect, in whom my soul delights. I have put my spirit upon him, he shall bring forth judgment to the Gentiles. Ni Mungu ananena kuhusu huyu mtumishi. Maneno haya anayazungumza ni yale Mungu Baba aliyanena kuhusu mtumishi wake kupitia manabii wake Isaia. Ikasema, hatalia wala hatapaza sauti yake wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Kwa Kiingereza yasema hivi: he shall not cry, nor lift up, nor cause his voice to be heard in the streets. Waweza kujiuliza ni kwa nini nimeingia mahala pa mtumishi wa Mungu au Lord servant. Ni kwa sababu mteule awaye yote, kama sisi vile tulivyo wokovu, twasema sisi wote ni watumishi. Na unaona ya kwamba Mungu kwa sababu amemshika na kumuinua huyu mteule wake ambaye nafsi yake Mwenyezi Mungu imependezwa naye. Kwa hivyo tuangalie hapa, kuna kupendezwa naye. Nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hebu angalia vile Isaia manabii wa Mungu alivyopewa habari ya huyu mwana jinsi au mtumishi atakavyokuwa. Na kwa sababu nasi kama waumini wa dini ya Kikristo na wafuasi wa Kristo Yesu na wa wokovu, yatubidi pia vile vile tuige mwenendo huu wa Yesu Kristo vile alivyo, kwani twasema Kristo ndani yangu nami ndani yake. Natumai pia wewe vile vile Kristo ndani yako nawe ndani yake. Na yapendeza mno, kwa sababu maandiko mahala pengine yatuambia mpendeni mwana naye Mungu Baba atatupenda, na wote watatu watakuja kwako, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tazameni maandiko vema, muone ya kwamba eti huyu mtumishi hatalia wala hatapaza sauti yake wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Ni mtu atakuwa na njia adilifu, ni mtu atakuwa mtu mnyenyekevu, sio mtu wa kujipiga kifua, sio mtu wa kulaumiana, sio mtu anategemea laumu. Sauti yake haitasikia katika njia kuu. Yamaanisha nini? Huyo mtumishi wa Mungu, o Lord servant, ni mtu anatakiwa kuwa wakati kuna jambo au mambo fulani yanatendeka, kazi yake sio kupaza sauti katika njia kuu, ni kwenda katika siri magotini na kumsihi Mungu Baba aliye Mungu muumba katika kila jambo, liwe nzuri liwe mbaya, kuwe na janga kusiwe na janga, hata sauti yake haitasikiwa kule, kama vile Yesu Kristo alisema wanafiki hufanya, huenda katika njia kuu, katika njia panda pale na kupaza sauti zao ili waweze kuonekana. Sisi tunaambiwa tusiwe kama wanafiki wafanyavyo. Hatalia wala hakupaza sauti yake wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hata uvunja. Na katika Kiingereza Biblia yangu yasema hivi, a bruised reed shall he not break, and smoking flax shall he not quench. He shall bring forth judgment to truth. Yani inamaanisha faithfully. Mwanzi uliopondeka hata uvunja. Jambo lolote linalofanyika hata uvunja ule mwanzi. Instead ya kuuvunja ataufunga. Mtu awaye yote aliyepotea hana mwelekeo, hatamfukuza, mbali atamrudisha nyumbani. Na tunatazama, tunaangalia kwamba wala utambi utoao moshi hata uzima. Utambi wowote utoao moshi hata uzima. Mahala popote palipo uhai hatafisha, bali atazidi kutia uhai, atahuisha. Wewe mteule wa Bwana leo hii ameita, Kristo Yesu ameita waovu wote, wabaya wote, waasherati, wauaji, njooni kwake. Sioni hapo akivunja, sioni hapo akizima. Atatia mafuta katika hiyo taa ambao utoao moshi au utambi wote uwakao. Anasema hivi, atatokeza hukumu ya kweli. He shall judge faithfully. Yeye hata judge ama hatatoa hukumu hivi hivi. Yeye ni Bwana, ye yule atutoleaye hukumu na katika hali ya kuturudisha nyumbani.
Sio kama vile wanadamu hutenda leo hii, sio kama vile sisi tunapigana, tunasukumana. Unakuta kwamba mtu fulani amesimama mahala fulani, lakini hana wema wowote ndani yake. Kwa hivyo huyo, badala ya kuvunja yeye yule aliyevunjika, badala ya kumganga madonda yake au vidonda vyake, ni kutia uchungu katika vidonda vile. Nakumbuka miaka ambayo imepita, Bwana alitunenea na akatuambia kuna watu wataingia katika kanisa, wengi watakuwa na vidonda na wengi watakuwa na maumivu kutoka kule wametoka. Wamepita vitani, maafa mengi, wamechukiwa na jamii zao. Akatuambia msifungue hivyo vidonda, vikweni wa kuziganga. Na hivyo ndivyo mtumishi wa Bwana alivyo. Kristo Yesu akiwa ndani yako, dada na ndugu mpendwa, haijalishi vile ulivyo, kwa imani utatenda hayo, kwa sababu Kristo Yesu ako ndani yako na ako ndani yangu. Akazidi kusema hivi, hatazima wala hatakata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani na visiwa vitaingojea sheria yake. Hapo ni 4. Kwa Kiingereza yasema hivi, he shall not fall nor be discouraged till he have set judgment in the earth, and the isles shall wait for his laws. Kwa hivyo kila mmoja yeye hatazimia, hatafeli wala hatakata tamaa. Na vile tujuavyo, Yesu Kristo hakuanguka, hakufeli, hakukata tamaa. Kwa sababu kama angelikata tamaa wakati alipokuwa pale msalabani, asingesema Mungu Baba wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Hebu angalia, hakukata tamaa. Kama angelikuwa amekata tamaa siku ile aliposulubiwa pale msalabani, na kuambia ndugu dada, angelitoa hukumu yake pale pale, na watu wale walikuwa mahala pale au ulimwengu wote kwa jumla ungekwisha. Lakini kwa upendo alisema wasamehe wale waliomtesa, waliomfanyia mambo haya yote. Hebu mwangalie huyu Mungu. Hebu angalia mwana wa Mungu vile alivyo, moyo safi, huruma na amejaa na fadhili. Vile vile tunapotazama hata pale msalabani, mwivi aliyesulubiwa pamoja naye, mwenzake alitoa maneno sio mema akimwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, jiokoe na utuokoe. Lakini mmoja wa wale wezi akamwambia, huyu mtu hajatenda lolote baya, lakini sisi tumetenda. Angalia pale katika uchungu wake Yesu Kristo, mikono yake iko na misumari, miguu yake iko na misumari, kichwani mwake kuna taji ya miiba. Yule mwivi alimwambia jambo moja, Bwana nikumbuke. Na pale pale akiwa msalabani alimwambia, leo hii tutakuwa na wewe paradiso. Je, yule mwingine alienda wapi? Jiulize, na afu utapata jawabu kule alienda, kwa sababu hawakwenda paradiso na Kristo Yesu. Na hapa ndipo unaona ya kwamba Yesu Kristo yuwapenda kutenda mema, ama alitenda mema mahala popote alikoenda. Si mtu wa kusema nimechoka, si mtu wa kilio, si mtu wa kusema nimeambiwa hivi. La hasha. Ni alikuwa wa kutenda mema na mazuri kila kuchao. Mungu Bwana anena, Yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliyeitandaza nchi na mazao yake, yeye awapae pumzi watu walio juu yake, yeye awapae roho yao waendao ndani yake. Kwa Kiingereza yanena hivi: Thus says the Lord, he that created the heavens and stretched them out, he that spread forth the earth and that which comes out of it. He shall give breath to the people upon it, and spirit to them that walk therein. Jambo hili lanipendeza mno kwa sababu Mungu ndiye anayenena mambo haya, na hata leo hii anazidi kuyanena, kwa sababu Mungu amesema aliumba mbingu na nchi na kuzitanda vile tuonavyo hata dakika hii, akaitandaza nchi na mazao yake. Yeye awapae pumzi watu walio juu yake, yeye awapae roho wao waendao ndani yake. I come to think of it, Mungu yeye ndiye ametupatia pumzi watu walio juu ya nchi, sio mwanadamu mwenzako, sio rafiki yako. Kila mtu ana mzazi, kila mmoja wetu alizaliwa, na uzaliwapo Mungu Baba ndiye akupae pumzi. Kuna wale uzaliwa na hata asipumue. Kuna wale uzaliwa hata wasione jua. Kuna wale uzaliwa wanapumua, wanaona jua na kisha pumzi ikakatika. Lakini yeye huyu Mungu wetu mwema na mtakatifu aliyesema kuwe na kukawa, ndiye ametupatia pumzi sisi tuendao juu ya nchi. Na akasema hivi, yeye ametupatia roho sisi ambao waendao ndani yake. Kwa hivyo his spirit is in us. Haiko juu ya COVID, haiko juu ya corona. Tumepewa roho na Mungu, a living spirit, a Holy Spirit in us. Think of it. Pumzi ni yake, roho ni wake, ameweka ndani yetu. Nikiendelea na jambo hili, nataka kuruka katika mstari wa 8 tu. Mpendwa, sikiza jambo hili. Hapo 8 akasema, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. In English akasema hivi, I am the Lord, that is my name, and my glory will I not give to another, neither my praise to graven images, idols. Na kama hatendi hivyo, hawezi kumpa mwingine. Listen to me carefully. Yeye ambaye ametuambia ndilo jina lake Bwana, na utukufu wake hatampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Then kuna mahala au kuna yeye yule atakayepewa Glory ya Mungu. Kuna atakuwa glorified na Mungu. Na ukiangalia neno hili, utukufu wake hatampa mwingine. Lakini kuna yeye yule yule ambaye tunasoma kumhusu atapokezwa, ambaye ni mwanawe. Kwa nini nasema vile, mpendwa? Kwa sababu Mungu Baba na Mwana na Roho ni wamoja. And that seals the deal. Hawezi kupatia sanamu. Yeye yule anayepatia mwana utukufu ndiye yule ambaye amo ndani yetu, ambaye utukufu wake tukisha amini na kuokoka, utukufu wake utakuwa ndani yetu, utukufu wake utaandamana naye, sio kwa miungu, sio kwa sanamu. Kuweni watu wa kuomba mno. Mambo haya muwe mkifunuliwa katika ufunuo wa Kristo Yesu. Akasema hivi, kwa ajili ya mwanao Yesu Kristo, yeye yule amekaa kuume katika kiti chake cha enzi, amempa nguvu mbinguni hata duniani. Na mambo haya tunayoyanena leo hii ya servant wa Mungu au mtumishi wa Mungu, ye yule aliyetabiriwa, tunaangalia kwa furaha kwa ajili amekuja kwetu. Ako ndani yangu, ako ndani yako, ako ndani ya wale wote waaminio. Na kutia mambo haya nguvu zaidi ambayo ni ya mteule wake. Hebu tazama tu hapo Mathayo 3:12, mstari wa 12. Mathayo 3 mstari wa 12. Nataka tuende tukifahamu na tukijua ni nini Mungu ameonyeshana kumhusu katika Mathayo Mtakatifu 3 mstari wa 12. Anasema hivi, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuisafisha ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Hiyo ni reference na kupatia kutoka pale Isaia 41, 42 rather, tunakuja hapo Mathayo 3, na kwa Kiingereza yasema hivi. Kiingereza inanena hivi, whose fan is in his hand, pepeto lake liko mkononi, and he will thoroughly purge. Purge inamaanisha cleanse his floor and garden and gather his wheat into the garner, but he will burn up the chaff with unquenchable fire. Nani anaweza kuwa akitenda haya kama hana nguvu na mamlaka na uweza? Nani anaweza kuwa akitenda? Hapana mwingine. Hiyo inadhihirisha ako na pepeto. Ye yule enda kupeperusha saa hii kama makapi, lakini akisema hautapeperushwa, hata wafanye nini, hata watende nini, wawashe moto, walete magonjwa, hautaondoka, kwa sababu ngano ataiweka katika ghala, makapi motoni, kama ilivyo kawaida. Tukiendelea kutazama Mathayo hapo 12, Mstari wa 17 yasema hivi, Mathayo 12 mstari wa 17 yanena hivi, mstari wa 17, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaia akisema, tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliyependezwa naye. Nataka tusikize vema kuhusu jambo hili zaidi. Ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaia akisema, tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu, moyo wangu uliyependezwa naye, nitatia roho yangu juu yake, naye atawatangazia mataifa hukumu. Tunapoingia katika Kiingereza, Kiingereza yasema hivi, 17, that it might be fulfilled which was spoken by Isaiah the prophet, saying, behold my servant whom I have chosen, my beloved, in whom my soul is well pleased. I will put my spirit upon him, and he shall show judgment to the Gentiles. Na ukiendelea 19 isema, he shall not strive nor cry, neither shall any man hear his voice in the streets. A bruised reed shall he not break, and smoking flax shall he not quench, till he send forth judgment to victory. And in his name shall the Gentiles trust. Wale waliokuwa wa mataifa. Jambo hili, dada na ndugu, ladhihirisha na kuthibitisha ya kwamba wakati nabii Isaia alitoa neno hili kutoka kwa Mungu, wanalikumbuka hata mitume. So Kristo ana nguvu, uweza. Na hata leo hii, dada na ndugu mpendwa, kwa uwezo wake Yesu Kristo, yale yote unayoyapitia yataondoka, yatakwisha, yatamalizwa kwa ajili ya upendo wake. Haji kukuangamiza, haji kukutoa uhai, haji kukutia gizani. Anakuja ili akuondolee giza lile lililoko mbele zako. Na ninaamini dada na ndugu wapendwa, leo hii hata mahala uliko, wacheni manunguniko. Kristo aliye Mwokozi, yeye ambaye tunapendwa, yeye ambaye tuwampenda, ili Mungu Baba naye atupende, yu ndani yetu. Yule Roho aliyetiwa ndani yake na Mwenyezi Mungu, ambaye Mungu anasema roho yake ijuu yake, alitugawia tayari. Tunapozidi kusoma Biblia na maandiko haya matakatifu, this is not a novel. Hii sio novel na sio kitabu cha comedy. Ni neno la Mwenyezi Mungu aliye hai, na neno liko hai. Jambo lile lanipa nguvu zaidi ni kuona yale yote aliyoniambia yametendeka. Kuna jambo lingine kabla niendee na maandiko, wapendwa, mahala mliko. Hiyo wiki ambayo imepita, Bwana alinitokezea na akawa wa kunena nami. Na alipokuwa akinizungumzia, ilikuwa ni jambo la kutisha, kwa sababu Aliniuliza hivi, ikiwa watu leo hii wana manunguniko, ni kilio, ni kazi yangu, mapato yangu, mapato yangu, eti hapana mtu awaye yote anayeomba. Akaniuliza, leo hii hata wakubwa, hata wahubiri, hata watu wengine wengi wananungunika. Leo hii wakisimama katika bahari ya Shamu itaweza kufunguka? Hebu jiulize jambo hili, we mpendwa unayenisikiliza. Ati manunguniko, kilio, biashara yangu, fedha, mambo kama hayo ya ulimwengu, badala kumtegemea huyu Kristo Yesu mwana wa Mungu ninayenena kumhusu leo hii, ambaye amekuja ili atutangazie uhuru wetu, kufunguliwa kwetu, kuondolewa gizani na kutiwa nuru. Jiulize jambo hili, unaweza leo hii kufungua bahari Shamu ili mahala ambapo hapana njia kuwe na njia? Au bongo lako na fikra zako zimejawa tu na kilio? Kazi yangu, biashara yangu, mapato yangu, wewe ugonjwa wa COVID, kuna corona. Je, hamjui ya kwamba moto utakuja utauona? Maji ya gharika yatakuja haitakugarikisha, moto hautakuchoma, kwa sababu Mungu Baba atakuwa pamoja nawe. Ukilia, wote walio nyuma yako watalia, ukiwa baba, ukiwa mama. Tuliza mwenzako. Ukiwa mume, tuliza mke wako kwa maneno mema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na ikiwa wewe ni mama, mtulize mume kwa maneno kama haya ya Yesu Kristo, kwa sababu hili giza ambalo tumeingia kwalo ataliondoa. Ni makapi. Nataka kuwatangazia ni makapi. Na kama vile Bwana alivyoniuliza neno hili, ilikuwa kweli ni gumu. Nikajiuliza moyoni mwangu, je, ninateta? Na kama ninateta, leo hii siwezi nikainua mkono leo kama Mose na bahari ya Shamu ifunguke. Nitafanyaje? Nitaenda magotini. Sio kilio ndugu, sio kilio dada au mvulana au msichana, mahala popote wewe uliko. Wana Victory na wahimiza kwa ajili ya lile neno Mungu alilotunenea hapa miezi kadhaa ambayo imepita, wale tuliingia hapa, na sitakosa kuwakumbusha, ombeni famili zenu sana sana. Kenya itanuka. Kenya hata uchumi utaharibika. Na tukaomba kwa kweli na Roho wa Bwana na akanena. Itakuwaje wewe ni muoga? Najua kwa wengi hawatilii maanani mambo ya Mungu. But today, wake up. Usipaze sauti yako kule barabara kuu. Instead, utakuwa ukivunja yeye yule ambaye hana nguvu. Na hapo ndipo Kristo Yesu anakujia. Yeye yule, na ndio unaona mwanzo ule ambao hauna nguvu uliopondeka, ataufunga, atauganga na kuusimamisha. Na yule mtu ambaye amepotewa na nguvu, ile taa au tamu inayotoa moshi atautia mafuta na ndio tena iwe ya kuwaka. Nikafurahi sana wakati nalijua Mungu anatujali. Pastor Gitia, manunguniko ya watu aliyasikia. Tutaweza leo hii tusimame kwa ujasiri na tuambie bahari ya Shamu kwa jina la Mungu Baba, au tuseme behold the mighty hand of the Lord, bahari Shamu ifunguke.
Mahala hakuna njia, njia itapatikana tukiwa kwa imani na katika hali ya kuomba. Jambo hili nawaambia kwa ajili Mungu alitaka muache manunguniko na kilio. Najua watu wengi wanalia. Watu wengi washanipigia simu hivi na vile na kuniambia, nami tuombeni tu, kwa sababu hatuwezi kujitengenezea njia pasipokuwa na Kristo Yesu. Hatuwezi kutengeneza njia zingine za mkato. Tufuateni Kristo Yesu na maagizo yake ili atutendee mambo mema na makubwa. Kuna jambo ambalo ukiangalia hapo ndio natia tu mkazo. Uangalie Matthew 18 hapo 21. Matthew 18:21. Sorry, msamaha, sio hapo. Sorry, macho imenikanganya. Uangalie hapo Isaiah 42. Turudi pale Isaiah 42. Isaiah 42. Isaiah 42. Kuna jambo ambalo liko hapo. Isaiah 42. Mtasema tu, tawasomea jambo. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Ni nani miongoni mwenu atakaye tega sikio lake kuyasikia hayo? Atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao? Ni nani aliyemtoa Yakobo awe mateka, aliyemtia Israeli katika mikono ya wanyang'anyi? Si yeye Bwana? Si yeye Bwana? Yeye tuliye mkosa, ambaye hawakutaka kwenda katika njia zake, wala hawakuitii sheria yake. Kwa sababu hiyo alimwaga ukali wa hasira yake juu yake, na nguvu za vita ukawasha moto wa kumzunguka pande zote, wala hakujua akamteketeza, wala hakuyatia hayo moyoni mwake. So kama kusema nini? Mambo yote yatendekao katika ulimwengu huu haitendeki pasipokuwa na sababu. Yote hutendeka kwa ajili Mungu ametaka yatendeke. Na nitawasomea pia neno hilo kwa Kiingereza. 42, Isaiah 42, 21 to 25. Yasema, the Lord is well pleased for his righteousness sake. He will magnify the law and make it honorable. But this is a people robbed and spoiled. They are all of them snared in holes, and they are hidden in prison houses. They are for prey, and none delivers, for a spoil, and none says, restore. Who among you will give ear to this? Who among you will give an ear to this? Who and hear, for the time is come. Who gave Jacob for a spoil, and Israel to the robbers? Did not the Lord, he against whom we have sinned? For they would not walk in his ways, neither were they obedient in his laws. In his law. Therefore, he has poured upon him the fury of his anger and the strength of battle, and it has sent him on fire round about. Yet he knew not, and it burnt him. Yet he laid it not to heart. Angalia, tusiposikia au kutii au kusikia neno la Mwenyezi Mungu, yeye huyu atuokoae, tukimwasi moto ataumwaga, lakini tunapomtii hakika moto atatuondolea mbali, hasira yake itageukia mbali, kama vile leo hii tumeona mkono wake, tumeona akitutendea, eti hasira yake imegeukia mbali nasi. Muombeni yeye yule aishie. Wakuu wa nchi hawatakuponya. Kila mmoja ni mhitaji, kila mmoja twataka Mungu atutendee. Tusiende njia ya wasioamini, endeni njia ya wale waaminio. Na katika kundi la wateule, ndugu na dada, kaeni. Nawaambia haya ndiposa wakati unapowadia usije kaseme mimi sikusikia nililoambiwa. Haya yote nawaambia ndiposa dada na ndugu ufunguke moyo wako. Neno ufungua mtu, neno utoa mtu katika kifungo. Roho yule tumepokezwa na Mungu Baba yu juu yetu na hata kuondokea. Maandiko yamesema vema, msihuzunishe Roho wa Bwana, naye atakaa miongoni mwetu na ndani yetu na katikati yetu atakuwa pamoja nasi. Huyu Roho wa Bwana Mtakatifu, yeye yule Mungu alimwagilia mwanaye Yesu Kristo akatupokeza. Hakutupatia kama zawadi, alitupatia kwa ajili anataka wateule wake wakae kama vile yeye alivyo. Yesu akiwa ndani yetu, ameingia ndani yetu na neno la Mwenyezi Mungu na utukufu wa Mwenyezi Mungu na Roho wa Mwenyezi Mungu. Haji akaja nusu, uja wote. Na ndiposa sisi waumini na Wakristo tunakuwa na huyu Roho ambaye haondoki. Ondokea wale watu wanasema mimi ukaa nimengoja Kristo Yesu, waondoke kabisa. Kristo ni ndani yetu, hatukai tumemngojea. Siku ulikookoka aliingia ndani yako. Sijui labda Kristo wako amekuhama au amekuondokea. Nawaambia ndugu na dada wapendwa, ishini kwa upendo kama huu wa Yesu Kristo, na muishi na kukaa mkiomba kama vile alivyoambia mitume, mbona mwalala? Mbona hamkuomba? Kwa sababu usipoomba, na ni maombi yangu kila mwana Victory mahali uliko, nikwambie Mungu anakupenda na Mungu ako pamoja na ndani ya nyumba yako. Amen and amen.